Nataka mtu mmoja ana ushuhuda. Mtu mmoja kwanza. Watu wengi wako na ushuhuda. Lakini namtaka mtu mmoja mwenye ushuhuda. Wakati tunaendelea na maombi, apite mbele amshuhudie Yesu. Na jambo Mungu alikutendea mwaka huu, nataka ushare na sisi kile Mungu amekufanyia, pita mbele. Simama, tushike maiki tusikie nini amefanya Yesu. Mama, karibu, tuambie, unaitwa nani?
Naitwa Diana, naishi maeneo ya Kinyerezi.
Ehe.
Nilikuja hapa kwa kweli nilikuwa na hali mbaya sana. Nilivyokuja hapa, kwanza alikuja ndugu yangu hapa akaongea na baba. Baba akawa ameniona kabla mimi sijaja huku. Akaongea na ndugu yangu, wakampa simu, akaongea na mimi nikiwa Kinyerezi.
Ehe.
Akanieleza changamoto ambazo nazipitia. Yaani nilikuwa naona kama tumekaa naye hivi, alafu ni mtu ambaye tumeishi naye miaka yote, tulikuwa tunaishi familia moja, kwa hiyo anazielewa zile changamoto.
Piga Yesu makofi.
Basi hizo changamoto zikawa zimenichanganya, nikaja huku. Nilivyokuja huku nilizikuta zaidi ya zile alizonieleza baba nikiwa nyumbani. Lakini kwa neema ya Yesu nashukuru zimeanza kupungua na zimeanza kuondoka katika maisha yangu.
Piga Yesu makofi.
Na nina mkwe wangu, mke wa mwanangu, tulikuja naye hapa nikamleta. Alafu alivyotoka hapa akafika huko akasema, mimi kule hata siendi. Siendi tena, nishagaili. Hawa ni wale wale wanaotafuta pesa, Freemason. Basi mimi nikanyamaza tu, sikuendelea kumwambia chochote kile, nikawa nimenyamaza tu nikampotezea. Sasa ile tarehe 25, 24 tulikuja hapa, baba akawa ametoa sadaka. Alafu alikuwa analalamika tumbo, pamoja na kukataa kuja hapa alikuwa analalamika tumbo. Maumivu anayolalamika ndio mtoto wake aliyemzaa naye analalamika, kitoto cha miaka 4 analalamika hivyo kama mamake anavyougulia hivyo hivyo, wote wanafanana matatizo.
Nini kikatokea?
Sasa baada ya kutoka hapo 24, 25 ile kile kilichofanyika 25 nilienda nikatengeneza ile sadaka tuliyopewa.
Sadaka gani? Wengine labda wajui.
Tulipewa sadaka ya mboga ya kuku.
Ehe.
Nikaenda nikamtengeneza yule kuku, alafu nilivyochemsha mimi niliwawekea supu kila mtu, mtu na mama yake. Na mama mtu naye amekaa jana ndio akaanza kuniambia, mama, yaani siku ile tumekula yule kuku, yaani kuna kitu kilikuwa kinaniumiza sana kwenye akili yangu, yaani moyo wangu ulikuwa hauna amani, tumbo lilikuwa linaniuma. Lakini nilivyomaliza ile supu tu, mama, mbona amani ilirudi moyoni mwangu, alafu tumbo langu limepona. Huyo mtu aliyekupa huyo kuku mwambie alete tena mwingine.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi.
Ameniagiza tu nimletee shukurani yake ya sadaka. Kweli namshukuru Mungu. Na mimi mwenyewe kuna changamoto niliyokuwa nayo kubwa tu kwenye mwili wangu, lakini baada ya Ijumaa nilikuja hapa kwamba kuna maombi, nikakuta hamna maombi.
Tuambie.
Baba akaniambia kwamba ni leo kuna mkesha. Nilikuwa nina mafuta yale. Sasa nilivyomuelezea kuna changamoto niliyomuelezea, akaniambia kwamba nichukue yale mafuta kidogo nilambe. Nilivyolamba mafuta yale usiku ule niliotoka hapa, sijui hata niseme nini kwa kweli, namshukuru Mungu.
Piga Yesu makofi.
Maana tumbo liligeuka likawa kama lina moto, kitandani siwezi kulala, kusimama siwezi kusimama, yani hata sijui yale maumivu niyaelezee vipi, lakini nimetoa vitu vya ajabu ambavyo sikutegemea katika maisha yangu kama vinaweza vikatoka kwenye tumbo langu, na sasa yale maumivu yamekata. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Piga Yesu makofi.
Jirani yangu tumetenganishwa na barabara ya mtaa, akatoka akasimama, kuna nguzo ya umeme ambayo tuliweka iko kwenye eneo letu. Akaja akasimama kwenye nguzo pale. Sasa akiwa amesimama kwenye nguzo pale, kwanza mwanzoni alikuwa anakuja mpaka jikoni kwangu, namkutiliza hata saa 4 anatoka, akiniona anakimbia. Sasa nikawa najiuliza huwa anafuata nini hapa? Lakini baada ya kuweka ule udongo alikuja mpaka kwenye nguzo pale. Alipofika tu kwenye nguzo pale akarudi. Akaenda akawaambia watoto wake hivi, ninawaomba chonde chonde, huo uchochoro tunaopita hapo hivi kwa Bibi Neli, ninaomba wanangu msipite. Yaani ukifika pale kizunguzungu sio kizunguzungu, unajisikia sijui unajisikiaje sijielewi.
Yaani huyu mama atatumaliza hapa mtaani. Kwa hiyo naomba muwe makini, msipite karibu na nyumbani kwake. Huyu mama ni mchawi, kitu alichoweka shambani kwake hapo msiwe mnapita hapo. Sasa akaja ndugu yake ambaye anasema ni dada yake wa hiari, akamwelezea hizo habari, jinsi tunavyomroga sisi, tulivyomroga, anavyoshindwa kupita mtaani, anakuwa hana amani. Yule dada yake akamwambia twende kwa mganga, nikupeleke uende, kuna mganga yuko Bagamoyo ambaye sasa yani yeye ndiye atamaliza kila kitu cha huyu mama anayewasumbua mtaani hapo. Akamuaga mume wake kwamba anampeleka rafiki yake kununua kiwanja Kibaha, lakini wao wakapanda gari wakaelekea Bagamoyo.
Kwa mganga.
Walivyofika njiani wakashuka kwenye daladala wakachukua bajaji wanakwenda kule. Walivyopanda tu kwenye bajaji, ile bajaji ikapata ajali. Yule steering aliyekuwa anampeleka mwenzio kwa mganga ni pale pale alizimika, alishazikwa.
Piga Yesu makofi.
Ni rafiki yake tena, naye walikuwa kikundi kimoja, mimi nilikuwa sijui. Leo asubuhi amekuja, ameniona tu nilipotoka nje, akaja asubuhi. Bibi Neli, shikamoo. Nikaitika marahaba. Bibi Neli, siuache basi.
Sasa uache.
Nikamuuliza nini? Bibi Neli, naomba uache. Bibi Neli, acha. Nikamuuliza mama Ali, mbona mimi sikuelewi unachoongea? Niache nini sasa? Hebu funguka nikuelewe. Haki ya Mungu utatuua. Akasema hivyo hivyo akaondoka nyumbani. Mimi naomba utatuua, naomba unisamehe.
Sema ee Bwana Yesu, mchawi yoyote kwenye maisha yangu usiku wa leo akate moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Akaondoka.
Mchawi ninayemjua na nisiyemjua, aliyeloga maisha yangu, aliyeloga ndoa yangu, akate moto siku ya leo. Maana imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi aishi. Ngoja nikwambie watu wa Mungu, mimi Mungu amenipa neema, amenipaka mafuta. Nikikuombea, kama kuna mtu yuko mchawi, siku zake zinahesabika. Amen. Umemwona mama huyu kaja, ana shida. Anamkuta mtu shambani kwake. Siku ya kwanza, siku ya pili, anamkuta mtu shambani kwake. Anachukua udongo, anaenda kumwaga kwenye ile eneo lake. Kesho asubuhi mtu anakuja anamwambia, wewe tutakufa, nikupeleke kwa mganga. Anakufa yule aliyompeleka kwa mganga mwenzake. Anasababisha mwendesha bajaji kavunjika mkono na mguu. Amen. Hebu angalia hivi vitu.